Ya chama ya mrengo wa kati, hususani kifungu cha 3.27 kinachotamka kuwa Chadema inaamini katika siasa ambazo ziko juu ya vyama zenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2021 mwenyekiti wa chama taifa alimwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo pamoja na mambo mengine aliwasilisha rai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya haja ya kufungua ukurasa mpya wa haki katika taifa letu kupitia mazungumzo, na akawasilisha rasmi rai na ombi la Chadema juu ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya mazungumzo. Rais kupitia wasaidizi wake alijibu barua hiyo na akakubali kukutana na Chadema, na wakati huo ilitolewa ahadi mwaka huu wa 2021 mwezi Aprili kwamba ingepangwa utaratibu wa kukutana. Hapo katikati kukatokea mapito mbalimbali na hapakuwa na mazingira ya kukutana kwa wakati huo mpaka mwaka huu wa 2022 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mazungumzo mosi na makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu huko Ubelgiji, na baadaye akafanya mazungumzo mara mbili na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe mara baada ya kutoka gerezani. Leo nimewaita kuwapa taarifa ya awali juu ya mchakato wa mazungumzo ambao unaendelea. Nimesema taarifa ya awali kwa sababu taarifa nyingine juu ya mazungumzo yanayoendelea zitaendelea kutolewa kwa wakati mwafaka katika hatua mbalimbali. Tarehe 20 mwezi huu wa Mei mwaka huu wa 2022, kupitia vyombo mbalimbali vya habari mliona picha na video na taarifa juu ya mazungumzo ambayo yalifanyika Ikulu Chamwino Dodoma, kati ya ujumbe wa Chadema ulioongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe na ujumbe wa serikali na CCM ulioongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano ule ni mwanzo wa mazungumzo ya timu za pande mbili ambazo tumeanza kuzungumza. Kwa nimewaita kuendelea kuthibitisha tu kwamba tumekushaanza mchakato wa mazungumzo, na katika kikao cha kwanza cha mazungumzo ujumbe wetu upande wa Chadema uliwasilisha ajenda kuu mbili ambazo zina maeneo na masuala mbalimbali ndani ya ajenda hizo kuu mbili. Ajenda ya kwanza ni juu ya kurejeshwa na kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya wa nchi yetu, na ajenda ya pili ni juu ya kushughulikia madhara yaliyotokana na miaka 6 ambayo sisi kwa tathmini yetu tumeona imeambatana na ukiukwaji wa haki mbalimbali za msingi za taifa letu miaka 6 iliyopita, kwa kushughulikia madhara yaliyotokana na ukiukwaji wa haki katika kipindi hicho. Kwa hizi ndizo ajenda kuu mbili ambazo Zilitafakariwa katika mwanzo huu wa mazungumzo. Kama nilivyodokeza awali, kwa sababu nitakazozieleza baadaye, nitaeleza kwa muktasari tu juu ya ajenda hizi, sababu ndio mwanzo wa mazungumzo. Kuhusu ajenda ya katiba mpya ambayo sisi kwa upande wetu ujumbe wa Chadema, na sio Chadema tu, naamini wananchi walio wengi wanaamini ni nyenzo kuu ya kulipeleka taifa letu mbele na kufungua ukurasa mpya wa kimfumo na kitaasisi katika nchi yetu. Tumepeleka kwa upande wa serikali mapendekezo yetu juu ya namna ya kukwamua mchakato wa katiba ulipokwamia, hatua mbalimbali za kupitiwa kukamilisha mchakato wa katiba mpya, miundo ya vyombo mbalimbali ambayo inahitajika katika kuharakisha na kufanikisha mchakato wa katiba mpya huku kukiwa na maridhiano na mwafaka wa kitaifa, na mapendekezo juu ya ratiba ya muda wa utekelezaji wa mchakato huu. Na rai yetu na mapendekezo yetu yamejikita katika kuwa na ratiba na utaratibu utakaowezesha mchakato wa katiba mpya kukamilika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hii ni ajenda ya kwanza juu ya kurejeshwa na kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya. Ajenda ya pili kuhusiana na masuala mbalimbali yaliyotokanayo na madhara ya ukiukwaji wa haki katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Kupitia ajenda hii tumewasilisha masuala 10 ambayo tunadhani ni vyema yashughulikiwe kama sehemu ya kufungua ukurasa mpya wa haki katika taifa letu. Tunatambua kwamba yapo makundi mbalimbali, wapo wananchi ambao wamepitia madhila na madhara mbalimbali ambayo yanahitaji kushughulikiwa. Kwa jambo la kwanza ambalo tumeona ni vyema katika taifa letu tafakari, tuzungumze na hatimaye liweze kufanyiwa kazi ni juu ya kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi ili kushughulikia mambo yote ya msingi ambayo tumeainisha katika mazungumzo na yataendelea kuainishwa katika hatua mbalimbali. Kwa hili ni jambo kuu la kwanza chini ya ajenda hiyo namba 2. Na kuna mambo mengine kama nilivyosema, yako mambo 10. Leo nitadokoa tu machache kwa muktasari. La pili ni juu ya kushughulikiwa kwa madhara yaliyotokana na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu wa 2010 na kufungua ukurasa mpya wa kuhakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa huru na haki kwa mabadiliko ya kitaasisi, ya kikatiba, ya kimfumo na mambo mengine ambayo tumewasilisha kwa undani kwenye mazungumzo. La tatu ni juu ya uhuru wa vyama vya siasa kufanya shughuli zake, ambapo rai yetu siku zote imekuwa kwamba pamoja na udhaifu wa katiba yetu, sheria zetu, iwe ni ya vyama vya siasa, iwe ni jeshi la polisi, bado kwa miaka 30 iliyopita, takriban 30, vyama vya siasa vya upinzani kumekuwa tukipata haki fulani fulani ambazo utawala wa awamu ya tano katika kipindi cha miaka 6 haki hizo zilizuiliwa. Kwa kwenye swala la uhuru wa vyama kufanya mikutano ya hadhara, sisi kwa upande wetu mapendekezo yetu wakati wote yamekuwa kwamba jambo hili halihitaji mlolongo mrefu, inahitaji tu kutolewa kwa kauli ya kuwezesha haki hiyo ya kikatiba kuanza kutumika. Kwa hiyo ni jambo la tatu, na jambo la nne ni juu ya kufutwa kwa kesi zenye mwelekeo wa kisiasa na kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa. Jambo la tano ni juu ya kurekebishwa au kufutwa kwa sheria kandamizi katika nchi yetu. Jambo la sita ni kushughulikia wanachama na watu walioshambuliwa, kupotea au kuuawa kwa sababu za kisiasa. Jambo la saba ni juu ya kilichotokea hapo katikati kwenye bunge ambacho kimesababisha pamoja na mambo mengine kuvurugwa kwa kambi ya upinzani bungeni kimuundo, kitaasisi, kiutendaji, kikanuni na mambo yanayoshabihiana na hayo. Kwa pamoja na kuwa hatuko kwenye kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini tunapotazama mbele kama taifa tunahisi kuna mambo yanayohitaji kurekebishwa ambayo ni sehemu ya mazungumzo yatakayokuwa yanaendelea. Jambo la nane ni juu ya hakikisho la usalama kwa viongozi na wakimbizi wengine wa kisiasa walioko nje ya nchi kwa sababu za kisiasa. Jambo la tisa ni juu ya kuondolewa bungeni kwa waliokuwa wanachama 19 wa Chadema. Jambo la ni juu ya kushughulikia madhara mbalimbali kwa ujumla ambayo yamewakumba watu mbalimbali na viongozi mbalimbali ya kukandamizwa kwa demokrasia, kukandamizwa kwa haki katika taifa letu. Kwa haya ni masuala 10 ndani ya ajenda moja. Nimesema nitasema hayo machache katika hatua ya sasa. Lakini nimewaita kuwajulisha tu kwamba mwanzo huu wa mazungumzo watulivu na uvumilivu hatua hizi zilizoanza, kwa sababu mchakato wa maridhiano au mchakato wa kujenga mwafaka, mchakato wa mazungumzo sio tukio la siku moja. Kwa hoja hizi na hoja nyingine yanahitaji kufanyiwa kazi hatua kwa hatua. Kwa kadiri ya utaratibu wa mazungumzo utakavyoendelea, kutakuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwa umma juu ya mambo mbalimbali ya msingi. Lakini tuliona sisi kama chama katika hatua ya sasa tutoe tu hii taarifa ya awali juu ya hoja na ajenda ambazo kimsingi tuliwasilisha kwa ajili ya mazungumzo. Kwa kama nilivyosema, kwa kuwa hiki ni kikao, kilikuwa kikao cha mwanzo, pande zote mbili zimejipa wasaa pamoja na mazungumzo ya awali yaliyoendelea kwenda kutafakari, kwenda kushauriana ili kwenda kwenye hatua inayofuata ya mazungumzo. Taarifa zaidi juu ya mazungumzo yanavyoendelea tutaendelea kuzitoa katika hatua zinazofuata za mazungumzo. Katika hatua ya sasa ningependa kujibu maswali kama yapo kutoka kwa wanahabari juu ya taarifa hii ya awali juu ya mchakato wa mazungumzo unavyoendelea. Lakini kabla sijakaribisha maswali, nitumie fursa hii kuzungumzia vile vile mambo mengine mawili ambayo ni vyema kama mtendaji mkuu wa chama nikayatolea kauli. Mosi, mtakuwa mmeona kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022, siku chache zilizopita, imetoa taarifa kwa umma iliyoambatana na ratiba ya kikosi kazi ya kukutana na wadau kwa ajili ya kupokea maoni na mapendekezo mbalimbali ya wadau. Na ofisi hiyo imetaja kwamba tarehe 24 ambayo ni siku ya kesho mchana, imetaja kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Kufuatia taarifa hiyo ya msajili wa vyama vya siasa, vipo baadhi ya vyombo vimechukulia kama vile Chadema itakwenda mbele ya kikosi kazi kutoa maoni siku ya kesho. Naomba umma ufahamu tu na wanahabari ufahamu kwamba Chadema haitakwenda kesho tarehe 24 kwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Msimamo wetu kuhusu mchakato unaoendelea wa kikosi kazi ni ule ule, haujabadilika. Jambo la pili ambalo ni vyema nikatumia fursa hii kulitolea kauli ni juu ya mgogoro uliopandikizwa ndani ya chama cha NCCR Mageuzi ambao sisi tunaufuatilia kwa karibu. Nasema tunafuatilia kwa karibu kwa sababu katika kipindi cha miaka 6 ya utawala wa awamu ya 5, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imepandikiza migogoro na kubadilisha kiharamu uongozi ndani ya vyama vya siasa Nikihesabu haraka haraka vitano katika kipindi cha miaka 6. Sasa kwa kuwa hili limekithiri la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kushiriki kupandikiza migogoro ndani ya vyama, natoa mwito kwa mamlaka zinazohusika za kuisimamia ofisi ya msajili. Ofisi ya msajili, msajili wa vyama vya siasa ni mteule wa rais, msajili msaidizi wa vyama vya siasa ni mteule wa rais. Ofisi ya rais na ofisi ya waziri mkuu ambazo ndio zina dhamana ya kushughulikia vyama vya siasa, vyama vya siasa viko chini ya ofisi hizo kwa namna moja au nyingine, vichunguze utendaji kazi wa msajili wa vyama vya siasa katika kupandikiza migogoro ndani ya vyama vya siasa na vimchukulia hatua msajili na msajili msaidizi, ili wakati huu ambapo taifa letu linafungua ukurasa mpya wa haki, linatafuta maridhiano katika taifa, linatafuta kurekebisha kasoro mbalimbali, vyama vya siasa ambavyo ni wadau muhimu katika kuitafuta haki, wadau muhimu katika demokrasia, wadau muhimu katika siasa, visiingiliwe kwa njia haramu, visitengenezewe migogoro haramu. Kwa upande wetu sisi Chadema, mpaka katika hatua ya sasa tunavyozungumza na nyinyi, tunamtambua kwamba James Mbatia ndiye mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, na tunatoa mwito kwa wadau wote kumulika matendo ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo kimsingi yanavuruga utulivu katika vyama, yanavuruga utulivu katika mchakato ambao umeanzishwa sasa kwa njia mbalimbali, iwe ni kupitia mazungumzo kati ya rais, serikali CCM na Chadema, iwe ni kupitia mazungumzo ambayo yanaendeshwa na wadau wengine. Michakato hii inavurugwa katikati na ofisi ya msajili kwa njia mbalimbali. Kwa hili niliona nitumie fursa hii vile vile kulitolea kauli ya chama. Ndugu wanahabari, nikaribishe sasa kama kuna maswali kufuatia taarifa hiyo ya awali. Kama nilivyoeleza, ni taarifa ya awali pande zote mbili. Kama nilivyosema awali, tunashauriana na vyombo vyetu, na katika hatua za baadaye tutaendelea kutoa taarifa zaidi juu ya michakato ya mazungumzo inayoendelea. Karibuni kwa maswali.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon